Wewe mama njoo huku. Wewe uliyejishika vitambaa njoo huku.
Leo siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 2024 yameadhimishwa maadhimisho ya usafi duniani, lakini pia katika mkoa wa Rukwa yamefanyika katika soko la Mandela, ambapo leo uongozi mzima wa halmashauri na viongozi kutoka sehemu mbalimbali na pia ikiwemo uhamiaji, jeshi la uhamiaji wakiwa hapa kuhakikisha usafi unafanyika katika soko hili hapa. Na kauli mbiu inasema hakuna mbadala wa uhai, tunza mazingira ya kutunze, kutoka viwanja vya Nelson Mandela katika soko kubwa kabisa la mazao ambalo linategemewa ndani ya mkoa wa Rukwa. Mimi naitwa DJ Mwasa wa Ushuani Media.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Jacqueline Joseph Muhangwa, natokea ofisi ya uhamiaji mkoa. Tumekuja kumwakilisha afande wetu Leo katika zoezi hili kuelekea kilele cha siku ya usafi duniani. Tumeguswa na swala hili hapa la kufanya usafi, na pia tulikuwa tunapendekeza swala kama hili liendelee kuwa endelevu, lisiwe tu siku moja moja kama hizi za maadhimisho, kwa sababu swala la usafi ni kitu ambacho ni muhimu pia katika afya za binadamu, na katika kufanya usafi kama huu unasaidia maambukizi ya magonjwa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Isaac Mlai, ni afisa mazingira wa manispaa. Kilichotokea leo ni kuadhimisha maadhimisho ya siku ya usafi duniani ambayo iko kwenye kalenda ya Umoja Mataifa. Kwa hiyo tumeadhimisha rasmi soko la Mandela kwa kufanya usafi kwa kushirikiana na wadau. Zoezi limeenda vizuri. Tumeona Msalaba Mwekundu umejitokeza, Jeshi la Uhamiaji limejitokeza, watendaji mbalimbali wamejitokeza. Kwa tunashukuru sana kwa kushirikiana na wananchi kuadhimisha siku hii kwa kishindo. Kwa tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, kama walivyoona walivyozunguka, tumezoa takataka zote. Sawa, kuna umuhimu mkubwa wa kufanya usafi wa mazingira. Ndio maana tuna kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya usafi wa mazingira, wanasema kwamba uhai hauna mbadala, zingatia usafi wa mazingira, tunza mazingira ya kutunza. Kwa hiyo tunapotunza mazingira na nyinyi natutunza. Kwa hiyo tunafanya usafi, tunazidi kuyalinda na kuyaboresha ili yaendelee kutudumia sisi na kizazi kijacho. Kwa hiyo wito wangu kwamba usafi iwe tabia, iwe kipaumbele kila siku, sio mpaka tusubirie siku za maadhimisho ya usafi duniani ndio tufanye. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara, wananchi, taasisi mbalimbali kwamba tufanye usafi kila kitu, iwe ni tabia, iwe kipaumbele.
Medad Matalangana ni katibu wa Red Cross kata ya Sumbawanga Asilia, lakini natokea mkoa wa Rukwa. Sisi tupo kwenye maadhimisho ya usafi duniani, lakini pamoja tumeshirikishwa na sisi tuweze kushiriki kufanya usafi kama Red Cross, kwa sababu sisi ni wasimamia huduma ya kwanza, tunatoa huduma ya kwanza. Kwa hivyo ni muhimu na sisi tushiriki kwenye mazingira, na vile vile na washauri wananchi wawe watu mabalozi wazuri kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko, kwa sababu magonjwa mengi yanatokana na nini? Na uchafu wa mazingira, lakini vile kutokuwa msafi. Hivyo basi tunashukuru, lakini vile vile tunazidi kuwaasa tuwe na mwamko wa kufanya usafi kwenye mazingira yetu kuepukana na magonjwa ya mlipuko.
Kwa jina naitwa Julius Bukuku, mwenyekiti wa soko la Mandela. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa serikali kwenye upande wa serikali kwa sababu imetoa mapendekezo ya kufanyia usafi kwenye eneo letu. Ni swala la kushukuru sana. Tunapenda serikali kwa kweli inapoangalia masuala haya kwenye masuala ya jamii, kwenye maeneo ya masoko, ina maana pia na sisi tunashukuru sana kwa sababu maeneo ya masoko ndiko kunakozalishwa uchafu wa aina nyingi. Kwa hiyo tunashukuru sana kuteua kwamba kwenye soko letu iwe ni soko ambalo lifanyike usafi, usafi ambao unafanyika kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru hata kwa viongozi wote waliofika maeneo haya kwa ajili ya kusimamia usafi na kuja kuungana na sisi kwa ajili ya usafi. Hilo jambo tunalishukuru sana. Sasa mimi natoa wito kwenye upande wa serikali pia kwamba ningeomba serikali iangalie ni namna gani uchafu unavyozalishwa, na katika kuzalishwa huo uchafu pia ni namna gani serikali iendelee kutufanyia kazi ya kutusaidia kwa ajili ya masuala hayo. Lakini pia upande wa wafanyabiashara wenzetu Ningewaomba pia, natoa wito kwao kwamba wengine pia wanakuja na watoto, watoto wale pia waangalie wanapokuwa wanapita kwenye maeneo yao kwa ajili ya uchafu, maana watoto wengine wanajisaidia, watoto wengine kuna namna nyingi ya kuzalisha uchafu ambao unaweza kusababisha magonjwa. Kwa hiyo ningeomba pia wenzangu wafanyabiashara ambao wanafanya pengine biashara, ni vizuri nao pia waangalie swala hili, kwa sababu swala la usafi ni jukumu letu la sisi wenyewe. Magonjwa yanapotokea hayatokei kwa watu wa namna gani, yanatokea kwa watu wale wote ambao wanaweza kawa maeneo hayo. Kwa hiyo ningeomba pia, natoa wito na wale pengine ambao wako manyumbani, pia usafi unatakiwa ufanyike kwenye maeneo yao wote, ili mji wetu uweze kupendezwa na uweze kuwa ni safi. Tutakuwa tumeepukana na magonjwa katika maeneo yetu. Lakini pia nishukuru wale wote ambao mmefika, vyombo vya habari pia tunawashukuru kwa sababu na nyinyi mnakuja mnaona kazi inavyofanyika. Kwa kweli leo tunaona soko letu limependeza na linang'aa. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Salome Matias, ni mfanyabiashara wa soko la Sabasaba, nauza mboga mboga. Kwa kweli kwa siku ya leo tumefurahi na usafi uliofanyika leo, yaani tumefanya usafi, tumejitoa. Kwa kweli tunaishukuru serikali kuja kutusimamia hili swala. Kwa hili soko, hivi vibanda, hivi vizimba, kwa kweli mlikuwa ni mchafu mchafu. Yaani muda mwingine tulikuwa tukilangua mboga mpaka tunaogopa kusogea. Kwa kweli tunaishukuru serikali, tunashukuru wafanyabiashara wa soko la Mandela kwa kujitoa. Mimi na ninavyoona tuendeleze, yani usafi huo mwendelezo. Sio kwamba eti imetokea leo tarehe 20 wakiondoka viongozi tunaacha, hapana. Yaani mtu kawaida ukifika fanya usafi, weka biashara yako, endeleza.
Ya siku ya usafi duniani. Naomba tujipigie makofi na vigelegele. Basi bila kupoteza muda, naomba nihitimishe kwa kusema machache. Nasisitiza swala la usafi lisiwe la siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 tu, liwe endelevu. Mwenyekiti na viongozi wengine na wafanyabiashara wote, naomba tulisimamie hili. Tunahitimisha, lakini usafi uwe endelevu. Sisi tunafanya biashara ya vyakula, mboga mboga, matunda, mahindi, nafaka, kuku na kadhalika. Tuhakikishe maeneo tunayofanyia biashara kila siku yanakuwa safi. Tutakapokuwa wasafi, tutajikinga na magonjwa yoyote yale ya mlipuko kwa usalama wetu na wale wanaoenda kutumia hivyo vyakula. Basi baada ya kusema haya, niwapongeze kwa mara nyingine. Sehemu ambazo zitakuwa zimebakia kwa usafi kurekebisha, tumeacha vyombo maguba kwa ajili ya kuendelea kutoa hizo takataka. Baada ya kusema haya, nawatakia siku njema ya usafi duniani. Asanteni sana.